So today I want to ask Linda Nchi or United Opposition a certain question that I cannot get the answer. Wanasema ya kwamba watatoa William Samoei Ruto. But let us face facts. I'm asking them, among members of Linda Mwananchi tuko na Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka, wewe umetembea na Raila na ulishindwa kufanya baba kuwe president. Now that you are in opposition, what else are you bringing on the table or which miracle that can make Ruto a one term? Na Ruto alitushinda mimi na wewe na Raila. Number three or number two, wewe Matiang'i, wakati tulikuwa kwa Azimio, you are the minister for internal security in charge of all intelligence, lakini Ruto alitushinda mimi na wewe na Raila. Miujiza gani ambayo unaleta sahihi ambayo itafanya Ruto akuwe one term? I don't get the answer. I'm asking Eugene Wamalwa, you are the minister for devolution, ukakuwa minister for defense, ulikuwa upande wa Raila na Uhuru Kenyatta, na still tulishindwa na William Samoei Ruto. Now that you are nobody, which miracle are you bringing to the opposition to make Ruto a one term? That's the question that I cannot get the answer. Martha Karua, you are the running mate of Raila Amolo Odinga. Na still tulishindwa na Raila Amolo Odinga na wewe na tulishindwa na huyu Ruto. Sasa Martha Karua, miujiza gani umeleta kwa opposition ambapo mnasema ya kwamba mtashinda Raila? I don't get the answer. I'm going back to the so-called Sifuna. Sifuna, you are the Secretary General of ODM. You used to sit in the strategy meeting of Baba. Still, Ruto alikushinda, alishinda Baba and alitushinda. So sahi miracle gani imefanyika ambapo mnasema ya kwamba you'll make Ruto a one term? I don't understand. I want to tell Kenyans this. Ruto is going to be a second term president. They should ignore noisemakers. Those people are just making some political nonsense. Kenyans, tusipige karata na maisha yetu. Ruto is going to be a two-term president with those issues that I've mentioned. May God bless you.
Mwanasiasa mkubwa kama Boni Khalwale anaambia president asiende mazishi. Ndugu zenu Makenya, mazishi ni ya kila mtu. Hakuna mtu nimesikia akisema usikuje mazishi. Na aibu kubwa sana kwa Boni Khalwale, na aibu sana kwa Luhya. Ameaibisha Waluhya, aibu kubwa sana. Mimi unaitwa Dr. Khalwale, ni masomo gani hiyo jina? Ni jina fake. Ulisoma kweli Dr. Khalwale? Ulisoma wapi hiyo jina? Hiyo jina kama jina bandia, itakana uchunguze ulisoma wapi, university gani, ukaenda doctorate gani? Mazishi ni ya kila mtu dunia mzima. Mtu akuwa na mazishi, mtu akisema nakuja, unamwambia asikuje. Maybe unajua kwa nini ulifanya? Maanake sio ya kwanza kupata mazishi kwako. Takana uchunguze vizuri. Dr. Boni Khalwale. Watu wa Kakamega mchunge sana. Mtu kama Boni Khalwale hafai kukuwa public appointee hata moja. Anafaa afanye kazi yake kama yeye ni daktari wa ng'ombe ama ya kuku, aende tibu ng'ombe na kuku huko. Hafai kuwa politician. Senator, governor, MCA. Huyu mtu mreject kabisa. Mreject kabisa kuwa senator ama MCA ama mbunge. Hafai, manake kitu amefanya ameaibisha Wakenya na ameaibisha Waluhya. Aibu kubwa sana. Mimi naambia Mr. President hivi. Siku mazishi, wewe ni president wa Kenya, hakuna mtu akuzuia kwenda popote. Beba virago. Ita sisi tutaenda mazishi kama president, tuomboleze bibi ya Boni Khalwale, sio Khalwale, bibi yake tutaenda. Fanya juu chini fike huko. Usiambiwe usiende. Kenya ni kubwa kuliko mtu yote. Kenya ni kubwa kuliko mtu yote. Boni Khalwale, Wakenya wamestuka naye sana. Wewe unafaa kuwa rejected kama leader. Hata utakana ubaki huko Kakamega tu. Sorry sana. Hata umeaibisha watoto wako, mandugu zako, mama zako na wajukuu wako wote umeaibisha. Aibu kubwa sana. Hata hiyo jina kuita doctor itakana tolewe kwa maisha. Ubaki Khalwale, mchezaji wa ng'ombe, wala cheza na mang'ombe huko, sio doctor. Kwa mfano ucheze na wanyama huko msituni, sio ucheze na binadamu. Sasa ndugu zangu Waluhya, tafadhali. Mumeletewa political conman anaitwa Mr. Sifuna. Edwin Sifuna hataki president, hana party, anazunguka asema one term, hana manifesto. Tumeona kijana mdogo juzi hapa anaitwa Ndindi Nyoro ameleta manifesto siku mbili. Sifuna, kazi yako kuzunguka kuchochea. Huna manifesto, huna party. Unataka president, unataka president vipi ndugu yangu? Sifuna, nakuomba tafadhali rudi kwa ODM. Ukitaka president, ODM can make you president, but nobody can make you president in this country. After William Ruto, Samoei Ruto, 2032, you can be a president of this country, but not now.
Saa hii tungetafutia position hapo CS ama kazi ya director ufanye, ungoja 2032 because lazima William Samoei Ruto amalize miaka 10. Hiyo kazi anafanya development. Hakuna president tangu nione Kibaki, tangu nione Uhuru, hakuna president amefanya development kama William Samoei Ruto. Angalia hata employment. Hebu niambie president gani ameandika 10,000 policemen? Is only Moi alijaribu. Kibaki nothing. Uhuru nothing. Hebu niambie president gani ameandika walimu wengi sana Kenya hii? It's only William Samoei Ruto. Hebu niambie.
Kijana ya broad based, son of the lake. Leo hii nataka nizungumze kuhusu kijana ambaye anaitwa Edwin Sifuna na hii Linda Mwananchi. Siku ya leo tunaona Linda Mwananchi ambaye inaongozwa na Edwin Sifuna na wengineo wakizunguka nchi ya kwamba wanatafuta uungwaji mkono wa presidency, na sisi hatukatai. Sisi tunauliza aje, Edwin Sifuna na hii Linda Uhuru na Gachagua hamna party kufikia sasa. Rigathi Gachagua hapa Mlimani ako na party na ako na numbers, tuna believe ya kwamba ako na numbers in terms of MPs ambayo wataingia. Edwin Sifuna vile tunaangalia, tunajua vizuri ukiweza kupata wabunge wengi, tunajua ni zaidi ya tuseme 40, na ambaye mwenye wanasema ni atakuwa mdogo wako Kalonzo Musyoka akiwa na wabunge wengi ni 30, na Rigathi Gachagua atakuwa na zaidi ya 100 na mimi nataka niwaulize hivi, hii ni mathematics kidogo tu, kama hatujaenda mbali. Edwin Sifuna, tuseme Mungu amekujalia umeingia, ni vipi unaweza jihesabu kama ambaye mtu ataongoza hii nchi kama hauna numbers? Unakumbuka vizuri Rigathi Gachagua anaamini vizuri impeachment ndio ilimtoa kwa kiti na ni juu ya numbers, na ni sababu hakukuwa na party. Na wewe hivi sasa tunaangalia tunaona unazunguka na hauna party, utaingia aje ya kwamba wewe sasa utakuwa flag bearer ama utakuwa presidential candidate, ama tuseme unataka kutoa William Ruto, unataka kuwa president na huna wafuasi, hauna numbers. Mimi naona kila mahali tu ni internet tu ndio mahali huko, kwa ground hakuna, hauna watu kwa ground. Do you know Rigathi Gachagua, when the deal is too good to assume, amesema sasa watu wa mlima wakuvutie, umeingia kama presidential president. Do you know within no minute ama zaidi ya miezi 8 hata mwaka mmoja huwezi maliza kwa kiti ukiwa president. Na ndio maana sisi tunataka tuwaambie Wakenya, it is a high time tusicheze na kitu yenye inaitwa votes yetu, tusivote na emotion. Saa hii ni wakati wa kuangalia ni nini tunataka kufanya. Tusivote na emotion kama 2022 watu walivote na emotion. Hao watu wa mlima hapa ni wao ndio walituambia wameleta Mungu. Leo hii wanatuambia William Samoei Ruto ni mbaya. Hivi sasa mnataka mutupatie Sifuna ambaye sisi hatuko na yeye, tuna imani na yeye juu tunajua hana numbers yeye kama mwenye anataka kuwania upresidency, na tunajua vizuri Rigathi Gachagua after ameshaingia atamuimpeach. Akishamuimpeach ni yeye ataweka mtu yake, maybe Kalonzo atachukulia kidogo, then wewe unafikiria Rigathi Gachagua anaweza vumilia miaka 5? Watu yake hawa anaweza ambia wamvumilie miaka 5? Sifuna amalize miaka 5 na ana numbers hapa parliament, amwezi. Kwa hiyo mimi nataka niambie Waluhya na Wajaluo na Kenya nzima ya kwamba Tumalize term za William Samoei Ruto tano na tuzingatie tuna vote William Samoei Ruto back in power because of the developments zenye zinaendelea, na ndio hizo developments zimalizike, lazima turudishe William Samoei Ruto. Jambo lingine, mimi naona watu wanapiga William Samoei Ruto na tunasahau ya kwamba watu wanapiga William Samoei Ruto ya kwamba alileta SHA, alitoa NHIF. Watu wanasahau ya kwamba system ya education ya 844 ilitolewa wakati Uhuru, wakaweka hii CBC ambayo inasumbua saa hii. Watu wanasahau ya kwamba pesa ya kitambo ilibadilishwa wakati wa Uhuru. Watu wanasahau hiyo, ambayo saa hii inaleta shida, hata watu hawana pesa kwa mfuko. Pesa mingi zimebaki kwa nyumba, watu walibaki na makaratasi. Watu wanasahau ya kwamba wakati wa Uhuru, wakati wa corona, ndio watu wachache ndio walikuwa bilionea. Watu wanasahau hiyo. Saa hii mnapiga tu William Samoei Ruto kwa vitu zenye mnaona. So mimi nataka niwaambie hivi, before mpige William Samoei Ruto, muangalie ni nini amefanya, ni nini hajatekeleza. Asanteni sana.